Naam, hujambo mtazamaji, wapo unaungana nasi kwa sasa, tunaingia katika awamu yetu ya pili ya majadiliano ikiwa ni Alhamisi ya siasa kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2017 ambapo tunajadili siasa za humo nchini na kitu ambacho kinasababisha watu kupiga kura kwa kutumia mbinu fulani. Unakumbuka wiki iliyopita tuliangazia eneo la kati, leo tumezamia eneo la magharibi, tukikushirikisha kwa kuuliza, je, kwa maoni yako mtazamaji, unadhani kwamba wenyeji wa jamii za eneo la magharibi watakuwa na sauti moja kwenye uchaguzi mkuu mwaka huu? Je, unadhani wenyeji au wapiga kura wa eneo la magharibi watakuwa na sauti moja kwenye uchaguzi mwaka huu? Na tutakuwa tukiingilia mjadala wetu muda usiokuwa mrefu tukiwa tunajadili haya. Unaweza kunitumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Kinyang'anyiro 2017. Tutakuwa tukijadili hayo na mengine mengi, lakini kwanza tuingie katika siasa za eneo la Malindi, ambapo je, atakuwa ni Willy Mtengo, Aisha Jumwa au wagombea wengine watakaopewa ridhaa na wakazi wa eneo bunge la Malindi katika uchaguzi mkuu ujao? Je, chama kina nafasi katika uchaguzi huo? Francis Ontomwa anaangazia siasa za Malindi na jinsi wanavyofikiria baadhi ya wenyeji wa sehemu hizo.
Eneo bunge la Malindi bado linabaki kuwa mojawapo ya maeneo yatakayokuwa na ushindani mkubwa, hususan baina ya NASA na Jubilee. Wagombea 8 tayari wamejitayarisha kumenyana, hii ikitoa kumbukumbu ya uchaguzi mdogo wa mwaka uliopita pale upinzani kupitia Willy Baraka Mtengo ulipoonyesha kivumbi Jubilee. Aisha Jumwa, mwakilishi wa kike, anadai kuwa ni wakati wake kukarabati Malindi.
Katika itikadi ama katika traditions, watu wanafikiri kiti cha ubunge ni kimepangwa ni cha mwanaume pekee. Kwa hivyo mimi nikajihisi kwamba niko na uwezo na nimeona nimejifunza mengi katika masuala ya uongozi na mwanamke, na tunaweza kubadilisha iwapo tutaenda kupata nafasi.
Baada ya kumpiku Mtengo, mbunge huyo wa sasa ameamua kuwa mgombea huru baada ya kuhisi kuwa alichezewa ngware wakati wa mchujo wa ODM.
Sisi tutachukua msimamo mwafaka na tutatangaza msimamo wetu pale tutakapopeleka, lakini Aisha Jumwa hawezi kuwa mbunge wa Malindi, haiwezekani.
Mimi nataka nimwambie William Baraka Mtengo kwamba yeye ako na kura moja, maanake hata ya mke pia haizi zungumzia. So sioni kama anaweza kuamua na kura yake moja kwamba nani atakuwa mbunge wa Malindi. Anajua wakati akitafuta kiti alishikwa mkono hapa kwa nyumba ya Aisha Jumwa. Kwa hivyo arudi nyumbani.
Uchumi wa Malindi unategemea pakubwa utalii na kilimo. Mgombea wa Jubilee Philip Charo anasema sasa ameelewa sheria za mchezo vizuri hata zaidi.
Tuliona ndugu zetu 001 alikuja akapiga kambi hapa, kama ni pesa zilimwagwa, kama ni fujo zilifanywa, na kulikuwa na kila sababu ya hata sisi kwenda mahakamani kupinga uchaguzi ule. Lakini mimi nikazingatia kwamba Malindi inahitaji amani, Malindi inahitaji uwiano, Malindi inahitaji kusonga mbele.
Wengine wanaotaka kuchukua usukani vilevile ni Rashid Odhiambo wa Wiper na Fuad Kombe wa Devolution Party of Kenya.
We have River Galana. The water is flowing to the ocean. We can tap that water and have irrigation and produce food from Malindi. And we have a very fertile land here.
The contest between the rich and the poor ni general election ya tarehe 8 mwezi wa 8 hapa Kenya.
Wakazi wa Malindi wana mielekeo tofauti kuhusu wanayemtaka kuongoza Malindi.
Hao wanatujia kama wanataka kura peke yao. Peke yake wakitaka kura tu watupe 200 200, watudanganye na hizo, alafu waishie.
Na ningependa kiongozi ambaye nitakayempigia kura awe ni kiongozi wa kujali maslahi ya watoto pamoja na mimi.
Francis Ontomwa, KTN Leo, Malindi.
Naam, kutoka Malindi mtazamaji, tufululize tena hadi eneo la magharibi. Katika awamu yetu ya kwanza kuanzia mwendo wa saa 12 hadi saa 1 tumeangazia historia ya upigaji kura eneo la magharibi. Huwa nini ambacho kinawashawishi wapiga kura eneo hilo kumchagua mtu fulani au kuegemea mrengo fulani? Na sasa tunataka kujua sasa itakuwaje, nini ambacho kitakuwa kikishawishi upigaji kura eneo la magharibi kwenye uchaguzi huu, na tunakuuliza iwapo unadhani watapiga kura kwa sauti moja. MCA Gatetua Nduati anasema la, jamii hii inaonekana kutawaliwa na mirengo miwili na hivyo ndivyo itaishia. Mwingine George Malumasa anasema ndio, tumesema ndio kwa umoja. Mwingine Amakanji Thomas anasema kwa sababu tumegundua Jubilee na pesa, Hivyo basi tunakula kwao kisha kura kwa NASA. Jack Brian Onganya anasema ndio, kwa sababu Musalia Mudavadi na Moses Wetangula na viongozi wengine wakuu wa jamii hiyo wana mwelekeo mmoja. Samo Orutwa anasema kulingana na yale mafunzo Bwana Mudavadi aliyepata wakati wa uchaguzi uliopita na imani ya watu wake kwake, Waluhya wako ndani ya NASA. Mwingine Adura Van Sami anasema sidhani, mimi ni mkazi wa Vihiga na sioni kama tutakuwa na msemo mmoja. Sisi tu ni karate ya kuchezwa. Aya. Peter Wafula anasema ndio, raundi hii Waluhya watapiga kura na dunia nzima itashangaa. Mimi ni Mluhya huku mashinani ni NASA damu. Jubilee wametutesa sana. Tutakuwa tukiangazia hiyo kama ni dhana ya kweli au ni dhana potofu kwamba Jubilee imewatesa Waluhya. Tutakuwa tukielezewa na wageni wetu ambao tayari wako studioni. Lakini kwanza kabisa, mtazamaji, tuangazie kauli ambazo zimetolewa na viongozi kutoka eneo hilo la magharibi kuhusiana na umuhimu wa kura za eneo hilo.
Mtu asicheze na sisi, wanataka kuuza sisi. Huko nje wanatusumbua, huko nje wanatudharau. This time tutanegotiate. Hawataona kura yetu haitaenda ingine hapa ingine hapa, hiyo wasahau. Na mimi nitakuwa Busia, nitakuwa Bungoma, Ngoma, nikiambia Waluhya. Nitakuwa Kakamega, nitakuwa Vihiga, nitakuwa Ngorongoro.
Mnajua Masinde Muliro aliweka Jaramogi, Matiba, Bamaharis, Ndenge pamoja, wakawa na Ford kwa sababu alikuwa anataka kufanya kazi na Wakenya wengine. Mnajua Wamalwa kijana alitembea na Kibaki na Ngilu na wengine kwa sababu alikuwa anataka kufanya kazi na Wakenya wengine.
Nataka niwaambie kwamba tusipojiunga pamoja na rais pamoja na naibu, vile ametuelezea kinakaubaka uongozi inamaanisha nini, mtakuja kuona kwamba tutakuwa tunaangukia ama tunaangukia patupu. Na nataka nishukuru naibu wa rais, na nataka kusema wazi kwa watu wa Western, sisi tukikuwa hapa, sisi ni namba 3. Mheshimiwa Uhuru namba 1, Mheshimiwa Ruto ni namba 2, namba 3 ni watu wa kutoka Western.
Wageni wangu hata wanaangua kicheko hapa studioni. Tuko naye Profesa Maurice Amutabi ambaye ni msomi wa masuala ya historia ya siasa humu nchini na uongozi. Karibu tena.
Asante, asante Zubeda, asante sana.
Na tuko naye pia Jacob Nanjakululu ambaye ni mshauri wa kisiasa. Karibu pia. Mbona mnacheka mkisikia kauli hizo zikitolewa?
Kwa sababu najua wanasiasa wanajaribu kupigia debe upande wao, mrengo wao ambao wangependa kushinda, lakini ukweli ni kwamba katika siasa za mkoa wa Magharibi ama ulio kwa mkoa wa Magharibi, ni kwamba wababe wana usemi mkubwa, na nimeona kwamba katika viongozi ambao wako kwa sasa, unajua kwamba Vihiga, Busia, Kakamega, Bungoma na Trans Nzoia inategemea sana ni kwamba viongozi wanasema nini. Wanategemea kwamba Musalia Mudavadi amesema nini, Wetangula amesema nini na kadhalika. Viongozi pia ni wengi, unajua kuna wengi wale ambao sasa wanaibuka pia na mirengo zao na siasa zao na kadhalika. Kitu kimoja ambacho ningependa kusema ni kwamba katika uchaguzi ambao unakuja kuna vitu vitatu ambavyo zitakuwa za muhimu sana. Cha kwanza ni maendeleo ya Jubilee katika mkoa wa Magharibi. Maendeleo kuhusu kwamba Mumias Sugar Company mbona inaanguka, alafu na Pan Paper mbona hawakuamusha Pan Paper kama kampuni ama factory. Alafu jambo la tatu ni kwamba nafasi za waziri walipata nafasi mbili peke yake, Profesa Wahungu na Eugene Wamalwa. Na kwa sasa NASA inasema kwamba Mudavadi atapewa waziri nafasi 4 katika ANC, alafu Kenya pia itapata nafasi 3 za waziri. Sasa unaona kwamba walio watakuwa wamepata waziri 7 na Jubilee kwa serikali ya Jubilee wana waziri wawili. Sasa kuna mambo ambayo ni kwamba yanategemewa sana katika maendeleo. Alafu katika mpango wa SGR, katika plan ya SGR ni kwamba itapitia Malaba, itaenda Eldoret, kutoka Eldoret iende Malaba. Ni kwamba sehemu kubwa ambayo ilikuwa inapitia Kisumu, Butere na kadhalika, sasa imeachwa nje. Sasa utasema kwamba mbona ameacha sehemu za Wajaluo kwenda Kisumu na kwenda Butere nje? Mbona sasa SGR inatoka Nakuru, Naivasha, Nakuru, Eldoret, Malaba? Ni kama sasa wametengwa katika hiyo mipango.
Na katika siasa hizi za kuuza sera za eneo la magharibi, unaona kitu ambacho huwa kinajitokeza sana, kwa sababu katika historia umetueleza la muhimu ilikuwa ni sera na pia la muhimu lilikuwa ni kuhusiana na wale miamba wa kisiasa. Lakini kile ambacho kinajitokeza sasa ni kuhusu umoja wa jamii ya Waluhya. Umoja wetu ndio utakaamua hatima yetu. Hiyo ndio kauli ambayo inaonekana kujitokeza. Je, kuwepo Musalia Mudavadi na Moses Wetangula katika kambi moja ni ishara kwamba jamii ya Waluhya sasa imeungana, sasa ni jamii moja?
Ya, naam, hiyo ni ishara mojawapo, lakini kando na hiyo pia kuna ile mambo ambayo yanawakumba wakazi wa sehemu hiyo ambayo kidogo imewasumbua kwa muda, na wamegundua kwamba hizi zimekuwa ni siasa ambazo kidogo zinaegemea ukabila. Hivi kwamba kuna mmoja wa waandishi wa habari kutoka sehemu hiyo ambaye aliwahi sema kwamba kama uko kwenye soko la umbwa lazima uwe na tabia na huluka kama ya yule mtu ambaye ametembelea soko ya umbwa. Usije kwenye soko ya umbwa na ukaja na tabia na huluka ya mtu mwenye ako kwa soko ya kuku, kwa sababu umbwa unaweza ishika ikakuuma. Sababu siasa za Kenya kidogo zimekemea sana mambo ya kabila, na hiyo huenda ikawa pia imeanza kushika kazi katika sehemu za magharibi mwa Kenya, kwa sababu wanaona ni kwa nini sisi tuwe ndio tunaitwa kwamba tuko na demokrasia, tunaweza pikia mtu yoyote yule kura, bora tu atuletee sera zake na tusipende.
Na katika umoja huu wa jamii ya Waluhya katika upigaji kura, je, ni umoja dhidi ya nini? Ama ni umoja ili kupata nini? Huo umoja ni nini haswa?
Nafikiria ni swali muhimu sana Zubeida. Kila ambacho wanajua wangependa kupata ni maendeleo. Najua kwamba Atwoli anapoongea kusema kwamba mara nyingi wametumia kama ngazi, mara nyingi tumetumika katika kuuza sera za watu wengine, na sisi mbona tusiwe na umoja. Alafu Patrick Wangamati yule mwenyekiti wa Luhya Council of Elders anaposema kwamba mbona tusikuwe na umoja ili wengine watuone kama tuko na umoja, ili watuchukue na umuhimu sana, so they take us as serious. Alafu kitu kingine ni kwamba unapoangalia katika sera za siasa katika Kenya unakuta kwamba ni misingi ya kabila. Wakikuyu pale Central Kenya wanajua kwamba Uhuru Kenyatta kwa pale, hata mwingine akisimama namna gani, Martha Karua, kina Peter Kenneth Arega watapigia Uhuru Kenyatta. Pale Nyanza ni Raila Odinga. Orengo alijaribu, akina Anyang' Nyong'o akajaribu, akaachwa kando. Katika maeneo ya pwani unaona kina Joho wanazidi kuja juu na kadhalika. Katika Ukambani ni Kalonzo Musyoka. Sasa unajua kwamba katika Uluyani kumekuwa na migawanyiko. Musalia Mudavadi alikuwa na eneo lake na Moses Wetangula pia akawa na eneo lake. Lakini sasa hivi wameungana pamoja.
Kwa hivyo sasa kati yao nani ambaye labda watu wa jamii ya Waluhya watakuwa wakiangalia wanasema huyu ndiye anatuelekeza, huyu ndiye tunaangalia, kwa sababu upande mmoja tuko na Moses Wetangula na Musalia Mudavadi. Kwa hivyo nani sasa wanaweza kujitambulisha naye?
Najua kwa sasa hao wawili wako na labda pengine nguvu sawa, lakini Moses Wetangula hajapimwa. Mudavadi alipimwa. Alipimwa katika uchaguzi uliopita akapata karibu kura nusu milioni, na nyingi zilikuwa ni katika Vihiga, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia na Busia. Sasa yeye tushampima tayari, lakini Wetangula hajampima kwamba wananchi watampigia kura akisimama na kadhalika na Musalia Mudavadi. Sasa hao wawili ni kama wako katika msingi mmoja katika umaarufu na ushawishi mkubwa katika Waluhya kwa sasa hivi.
Naam, na katika kauli ambazo tuliziangazia mwendo wa saa 12, unakumbuka Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anasema ndio mmezoea kupiga kura huko nje, mnapiga nje ya serikali, lakini sasa tumewapatia PS ambaye anatoka eneo hili, tumewapatia CS ambaye anatoka eneo hili, na upande mwingine NASA wanasema hii ni ngome yetu, hamwezi kupenya. Kwa hivyo wanapouza sera zao kujaribu kufungia ile wanayoamini kuwa ni ngome yao, unaona Jubilee nini ambacho kinaweza kuisaidia kupenya katika eneo hilo, au nini ambacho watakuwa wakikipigia kura wanapopigia NASA wenyeji wa eneo hilo?
Vile mimi ninavyoona, sijui ni nani mshauri wao, kwa sababu ukienda kwenye mashinani kule magharibi mwa Kenya utapata kwamba watu wamechanuka hivi kwamba ukisema tulipatia fulani na fulani kazi, watasema yeye yuala na familia yake. Sisi ukimpa mtu kazi si kwamba umetupa sisi kazi, sisi pia tuko na tumbo na tunakula. Na utapata kwamba pia kuna ujeuri kule, kwa sababu watu watasema mimi japokuwa mimi ni maskini, mimi ni maskini jeuri, nala kwangu hunilishi, Hivyo inabidi mtu aende kule na sera ambazo zitamfurahisha na kuweza kumuelekeza mtu ni jinsi gani atajikwamua kutoka kwa lindi la umaskini.
Kwa sababu tumeona anapoenda eneo hilo na sawa na eneo la Pwani, rais amekuwa akiingia sana eneo la magharibi pamoja na naibu wake kujaribu kuuza sera, kuonyesha nini ambacho wamekifanya na hasa kuhusiana na viwanda hivi ambavyo vimekuwa vimesambaratika. Unaona nini ambacho kinaleta ile pingamizi kwamba bado watu wanaonekana ni kama hawamuamini, na amejaribu, wengi wanasema kwamba bado hajafikia kile kiwango ambacho kinahitajika.
Yeah.
Je, nini ambacho anastahili kukifanya au ni nini ambacho anafanya ambacho hakifai? Umesema si mshauri wake.
Kwa sababu
Unajua katika enzi za Moi, Moi alikuwa anajua sana kutegemea viongozi wa maeneo. Ulipoenda kule Pwani alikuwa ameweka mbele na Ashraf Nasir, hapa Ukambani kulikuwa na kina Paul Ngei, ukawa na Mulu Mutisia pale Ukikuyuni, ukawa na viongozi ambao walikuwa wanategemea kina Kamotho na kadhalika. Lakini unakuta kwamba Jubilee hawana wale ambao wanaitwa katika Kiingereza appointment katika Western Kenya. Kwa sababu appointment ni wawili, ni Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. Hao ndio appointment sasa katika wakati huu.
Ina maana kwamba Eugene Wamalwa na Lusaka hawatoshi kuuza sera za Jubilee eneo la magharibi.
Sasa appointment katika appointment na katika umaarufu ni kama hawajafikia kiwango cha Musalia Mudavadi na Moses Wetangula. So unakuta Lusaka, akina Ababu Namwamba, akina Eugene Wamalwa bado katika kila ambacho unaweza ita second tier katika uongozi wa mkoa wa Magharibi na umaarufu wao ni kwamba Mudavadi na Wetangula wamejiinua kwamba hao ndio wawili ambao wanategemewa. Ni kama Ukambani kuna akina Nyenze, kuna akina nani, lakini unajua kwamba Kalonzo Musyoka ni kingpin pale. Kalonzo Musyoka akiongea Ukambani kila mtu anasikiza. Kutakuwa na wengine wataongea pale, watatoa sauti, lakini kila mtu anafahamu kwamba Ukambani Kalonzo Musyoka.
Kwa hivyo kosa la Jubilee ni kwamba hawana mtu ambaye anazungumza kwa niaba yao au yule ambaye anawauza katika eneo la magharibi.
hiyo ni mojawapo tu, lakini ukiangalia pia hawajatenda vile ambavyo walivyosema. Ndivyo wamesema, lakini hawajatenda. Kwa sababu nikiangazia tu mojawapo ya taarifa na hotuba ambayo aliyotoa rais akiwa Kakamega, alisema kwamba mara iliyopita hamkutupa kura na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukaweza kuunda serikali. Mara hii wembe ni ule ule. Sasa kidogo watu wanasoma pale madharau ndogo ndogo pale.
Lakini amewapatia pesa za kufufua hivi viwanda, ina maana hilo halitoshi.
Pesa, shida iliyopo ni kwamba hizo pesa zinasemwa inakuwa ni ile sera ya kusema kwenye jukwaa tu, lakini ukienda kwa undani ile mabilioni ambayo walisema watapeleka Mumias haijaenda. Na tena ikifika kule, ama kama kuna nia yoyote ile, unapata kwamba kuna tetezi kwamba wale ambao wangekuwa ni vigogo wao kule ambao ni wasemaji wa Jubilee wanafuatilia hizo pesa, na kuna nywila na hali ya tetezi kwamba wanafuatilia ili wale kidogo hizo pesa. Na ile kutoweka kwa yule mkurugenzi mwandamizi wa Mumias Sugar Company na hali kadhalika kuuawa kwa Bwana Lubia imeleta sintofahamu kubwa sana katika sehemu ya magharibi, na wanasiasa wa mrengo wa NASA na wengine ambao hawapendi Jubilee wanatumia hiyo. Na ukiangalia pia ukienda kwa mfano Nzoia alipotembelea kule Mheshimiwa Rais na akaambiwa kwamba wakulima wako na shida ya loni na mikopo ambayo imewalemea, na akasema hamna hela.
Kutulipa.
Lakini sasa watu wengine wanasema, unajua siasa ni perception, yani watu wanakuona vipi.
Kwa hivyo nini ambacho kinawafanya watu wa eneo la magharibi wajihusishe na Raila Odinga iwapo hilo ni la kweli? Nini ambacho wanakiona kwa Raila Odinga kwamba kitawafaa wao ambacho hawakioni katika serikali ya Jubilee?
Nafikiria kwanza ni kwa sababu wanahimizwa na viongozi wao. Wanauliza Musalia Mudavadi twende wapi? Anawaambia Raila Odinga. Wanauliza Moses Wetangula twende wapi? Anawaambia kwa sasa hivi Raila Odinga. Alafu cha pili ni kwamba wanaona katika sera za uongozi katika maendeleo. Wanasema kwamba mikoa zingine zimepata barabara, zimepata SGR, zimepata universities kubwa, maeneo mbalimbali, zimepata maendeleo ambao wanaweza kuyatazama na kuyaona na macho.
Je, kunalo Raila Odinga ambalo amelifanya katika eneo hilo kwamba wanahisi atatutimizia mengi zaidi iwapo tutampatia nafasi? Kuna lolote la kuonyesha kwamba Raila Odinga amelifanya?
Nafikiria kwa sababu wanaona kwamba hajai kuwa rais na kuna yale ambao wanasema atafanya. Jubilee alisema tutafanya. Pan Paper itaamushwa, itainuka, Mumias Sugar itakuwa stabilized, watarudi kazini, Nzoia ita. Sasa wanasema kwamba hawajafanya. Raila anasema kwamba mimi nikiingia uongozini nitatenda, nitafanya haya, nitafanya na kadhalika.
Najua na sawa na wengine, najua kuwa kuna wengi wanataka kujua mbona siasa na kampeni katika eneo la magharibi zinaegemezwa katika hivi viwanda viwili. Je, ni kwamba sasa vimegeuzwa kuwa ndio sasa chambo cha kisiasa au nini haswa? Kila wakati mtu akikampeni anasema kwamba nitafufua Pan Paper, nitatengeneza Mumias, nitafanya hivi. Mbona sasa hivyo ndivyo vinatumiwa kama chambo cha kuvutia wapiga kura katika eneo la magharibi?
Hiyo ni maana kwamba kwa muda mrefu watu walikuwa wametegemea hizo viwanda na wakulima wa miwa kwa mfano katika eneo la magharibi. Ukulima, kama unataka kuuliza mtu yote magharibi, unapata vipi pesa zako mbali na mambo ya mahindi, atakwambia ni miwa.
Miwa ya.
Sasa kama hicho ndio kilimo kinachotegemewa, kama vile ambavyo sehemu zingine Meru walikuwa wanategemea miraa kwa mfano, inakuwa ni kiteka uchumi ambacho kinategemewa na watu wengi. Alafu ukiangazia sana kabisa unaona jinsi gani sera za Jubilee zimesaidia watu wa huko kujikwamua kutoka kwa lindi la umaskini. Unapata kuna upungufu kwa sababu saa hii ukienda watu wameng'oa miwa, viwanda vile vimesambaratika. Okay, kumekuwa na jitihada za kuinua na kufufua Pan Paper, lakini watu sasa wanasema kama Pan Paper iliuziwa mtu binafsi, kama mimi niko na ng'ombe yangu alafu nikuuzie wewe, kwani nitakufuata nijue utapeleka wapi maziwa?
Lakini huenda pia kutokufufuka kwa viwanda hivi huenda ni mbinu pia ya kisiasa kufaidi
Waliuzia mtu binafsi.
Inaweza kuwa ni mbinu, inaweza kuwa ni mbinu kwa sababu cha msingi ni kwamba wanasiasa wanajua kwamba Mumias Sugar ilikuwa na employees karibu 10,000 na outgrowers walikuwa ni 10,000, karibu 20,000 walikuwa wanategemea Mumias Sugar Company.
mtu fulani.
Pan Paper ilikuwa na employees karibu 3,000, alafu na wale extended beneficiaries almost 10,000. Sasa najua kwamba hizi zilikuwa ni ngome kubwa katika maendeleo ya mkoa wa Magharibi.
Naam.
Alafu isitoshe unakuta kwamba Raila anapoenda pale anasema kwamba Pan Paper iliangushwa na hii serikali nitaamusha. Unaona kama Mumias imeenda chini, inazidi kuelekea chini, unakuta wafanyikazi wamefutwa kazi karibu 2,000 in the past just one year. Sasa unasema kwamba mimi nikichaguliwa kama rais, hii zote nitainua na kadhalika. Sasa unakuta kwamba imekuwa ni ngome ambayo sasa wanapigania NASA na Jubilee.
Kwa sekunde 10, nini ambacho Jubilee inafaa kufanya kushinda kura za eneo hilo, au NASA nini ambacho inastahili kufanya ili kudhibiti eneo hilo kwa sekunde 10 peke yake?
Kile ambacho mirengo yote miwili yanatakana ifanye ni kuangazia kwanza mambo ya chakula, kwa sababu unaposema mambo ya unga umeshika roho ya Mluhya, kwa sababu huku kwenye miji watu wanasema mambo ya unga ile inayosiakwa na mashini, kule wanategemea mahindi ambayo inaenda kwenye tingatinga kule.
Naam. Naam.
Sasa ni vipi ambavyo serikali imeshughulikia jambo hilo? Na kura hii ya mwezi wa 8 itaamuliwa kupitia kwa chakula kuwekwa ama kukosekana kwa chakula.
Aya, shukran sana kwa kauli hiyo. Tumekuwa naye Jacob Nanjakululu, ni mshauri wa kisiasa. Karibu sana tena wakati mwingine kwenye taarifa zetu, na pia tumekuwa naye Profesa Maurice Amutabi ambaye pia ni mjuzi wa masuala ya historia ya siasa humo nchini na uongozi. Shukran sana kwa muda wenu tangu mwendo wa saa 12 ambapo tumekuwa nanyi. Mtazamaji, na pia tunataka kuangalia, je, upigaji kura nani aliye kinyang'anyironi na wanauza vipi sera zao, na ndiposa sasa Akisa Wandera anachukua zamu kuendeleza mjadala huu tukiangalia ni nani aliye kinyang'anyironi, amejipanga vipi, anawania nafasi hiyo vipi. Akisa, uko na nani leo studioni?
Asante sana, Zubeida. So tonight here on Choice 2017, we focus on the battleground that is Kakamega County. We are going for the senatorial race. In studio, I will be having MCA Cleopas Malala, who is vying to be senator under the ANC ticket in Kakamega. Live from there, we will have Stanley Livondo, who's vying for the Jubilee ticket. Seth Panyako was extended an invite, but turned it down. But the show will definitely go on. So I will be joining you at the top of the hour in just a few minutes. Don't go too far. It's going to be a very exciting debate we will have here on Choice 2017 with me, Akisa Wandera.
Na mtazamaji, kutoka kwangu sina la ziada, tukutane kesho kwenye Dira ya Wiki, lakini endelea kutazama taarifa zetu, ikiwa ni Alhamisi ya siasa, tutaendelea hadi mwendo wa saa 5. Uwe na usiku mwema, kwa heri.